Hajui atakavyofanywa. Na Yesu anasema nimekuja ili wawe na uzima. Kati ya yule ambaye anasema hajui vile atafanywa na mwenye amekuja upate uzima, wewe unaona ni wapi ambaye uko safe?
Mimi naamini na hakika niko sawa mimi.
Nasema Yesu anasema amekuja wapate uzima. Muhammad anasema hajui atafanywaje. Wapi ambapo unaona uko safe? Ni wapi uko safe? Kati ya sehemu hizo mbili.
Mimi na Yesu tuko pamoja.
Wewe na Yesu muko pamoja.
Naam.
Hebu mpe huyo nisikie kama muko pamoja. Yohana 10:36.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi Yesu ni mwana wa Mungu.
Je, Ehe. Safi. Kwa nini? Mpe maiki. Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Wewe unakubali?
Sijakubali.
Na unasema wewe na Yesu mko pamoja?
Tuko pamoja.
Na yeye anasema ni mwana wa nani?
Sio mwana wa Mungu.
Mpe arudie. Hebu rudia andiko.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia unakufuru?
kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Yesu alisema mimi, mpe maiki. Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu alisema hivyo. Wewe unapinga Yesu ama unamkubali?
Ndugu, mimi sijampinga Yesu, mimi namkubali tena 100%.
Anasema mimi ni mwana wa nani?
Mimi namkubali kabisa 100%.
Anasema mimi ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Wewe unakubali?
Naam.
Unakubali?
Naam.
Mpe maiki. Yaani leo umepata wokovu ndugu yangu kwa kutamka tu hivyo. Paradise Highway. Nisaidie Yohana 5:36. Yohana 5 ama 5:10. Waraka wa kwanza wa Yohana.
5:10
5:10 Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana.
inasema hivi, Yohana wa kwanza 5 mstari wa 10 inasema hivi, yeye amwaminie mwana wa Mungu anayo ushuhuda ndani yake, asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa muongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Inasemaje? Safi. Ndio. Ehe. Maliza. Twende. Ehe. Maliza.
Inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huo umo katika mwanawe.
Ndio. Kuwa. Endelea.
Yeye aliye naye mwana anaye huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima.
Ehe. Mpe maiki. Yule ambaye anakubali mwana wa Mungu anapata uzima. Yule asiyekubali hapati nini? Hapati uzima. Si ni kweli ndugu yangu?
Naam.
Na wewe leo umekubali Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Haya, mpe maiki sasa. Nisaidie Qur'ani 601.
Inasema 601 Qur'ani inasema hivi, inasema hivi, yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hana mke?
Inasemaje? Inasemaje? Ndio. Aha. Hali mpe maiki. Qur'ani inapinga Mungu hana mwana.
Ana?
Qur'ani inasema Mungu hana mwana, si ndio?
Naam.
Na wewe umesema Yesu ni mwana wa Mungu, sio?
Naam.
Kwa hivyo kuanzia leo wewe sio Muislamu tena. Rudia hivyo. Kuanzia leo mimi sio Muislamu tena. Ongea tu, tumpe muda aseme. Kuanzia leo mimi si Muislamu tena, si ndio?
Tulia. Naona hilo ndugu yangu.
Naam.
Unitishe hata kidogo, hata unikiki hivi.
Siwezi kukutisha.
Huwezi.
Ndio nasema hivi.
Mimi niko strong is very.
Sikiliza kidogo tu. Wewe umesema Yesu ni mwana wa nani?
Yesu mwana wa Mungu.
Na Qur'ani imesema Mungu hana nini? Hana mwana.
Ana mwana.
Kwa hivyo wewe kulingana na imani yako hauwezi kuamini Qur'ani. Kwa hivyo kuanzia leo wewe si Muislamu tena.
Bila wewe umesimama, ndio mimi nimesimama.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo kama mimi.
Bila wewe umesimama, ndio mimi nimesimama.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo kama mimi.
Naam.
Na Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachani tumuombee ndugu yetu, wacha tumuombee. Baba wetu wa mbinguni, kupitia kwa jina la Yesu tunakushukuru na kulitukuza jina lako kwa ajili ya mkutano wa Kakuma. Wewe ndiye unayewatafuta waliopotea. Mtumishi wako huyu alikuwa amepotea kwa muda mrefu, akajiunga na dini ya Uislamu, dini ambaye inaukataa uwana wa Yesu Kristo. Ameweza kurudi tena zizini. Mpokee jinsi alivyo, muandae kwa ajili ya ufalme wa milele, ili aweze kuungana na sisi tunapokulaki mawinguni. Jina lako liweze kutukuzwa, utamkinga dhidi ya yule mwovu shetani na utamtetea mpaka mwisho wa dahari. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Bas, wokovu umepatikana kwa nyumba yako ndugu yangu. Asante. Haya, nafikiri tutaongea baadaye. Kuna mtu mwingine na swali? Kama kuna mtu mwingine na swali, kama wewe ni Muislamu una swali, karibu hapo hapo kwa ile kiti. Huyu amekatalika. Ni mlevi huyu, huyu amekunywa pombe. Mtu wa pombe hapana. Kuna mtu mwingine mwenye swali? Haya, nipe simu yangu sasa. Haya, kuna mtu mwingine mwenye